أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa darasa yetu ya mwisho katika matukio ambayo yamerekodiwa ndani ya kitabu chetu hichi Al-Hikmatu min Tarikh ya kiongozi Al-Faruq Al-Khalifatu Rashid Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu warda. Nalo si jingine ni tukio la Maarakatu Nahawand. Tukimalizia kwenye kitabu chetu ukurasa wa 76, Maarakatu Nahawand mwaka wa Hijiria 21, hivi sasa 1444. Anasema almuslimuna 30,000, Waislamu wakiwa 30,000, biqiyadati Nu'man ibn Muqarrin, wakiongozwa na kiongozi wa kikosi cha jeshi Nu'man ibn Muqarrin. Wa kana alfursu qad tahassanu, na walikuwa Fursi tayari wameshajihifadhi, kwa maana wamejiwekea ngome, mahandaki na uzio, anayetaka aingie ndani ya shimo hilo au kwenye handaki hilo, na ilikuwa ni vigumu sana. Walam yakhruju liqitali almuslimin, hawakutoka kwa ajili ya kupambana na Waislamu. Walipoona hali kwa Waislamu ilikuwa tofauti, na wakijitazama japo wengi, lakini wakaona hata wakaona ingie huko kama ni sehemu ya mbinu ya vita, wakijisahau wale watokezee, lakini Waislamu wakawatambua mapema. Watakallama Tulaihatu al-Asadi, na akazungumza Tulaiha al-Asadi, faqala, akasema inni ara an tab'atha sariya, mimi nahisi tupeleke sariya. Anatoa ushauri baada ya Nu'man kuweka shura, peleke kikosi cha watu wachache kitafanya kazi hii ambayo ataizungumza. Fatuhaddiq bihim, hiki kikosi hichi kitoke kwa ajili ya kwenda kuwachokoza wale kule.
Wayushawishuhum bilqitali, na wewe wanawatia hamasa ya mapambano. Wayuhmishuhum, na kikosi hichi kazi yake kwenda kuwatia hasira, ghadhabu, maneno mabaya mabaya, kama unavyojua mambo ya mapambano. Fa idha barazu, watakapodhihiri, kwa maana wametoka kule walikuwa wamejificha, falyafiru ilaina huraba, hicho kikosi hicho kije kwetu sisi kwa spidi, kinakimbia, kuashiria kwamba kushindwa. Fa idha statradu waraahum wantahau ilaina azamna aidan ala alfirari kulluna, anasema watakapokuwa tayari wamewatoa kule wakawa nyuma yao, wantahau ilaina, na wao hawa sakosicha kawa wanakuja kwetu sisi, hazamna aidan ala alfirari kulluna, sisi sote tutaonesha kushindwa na kuanza kukimbia. Hazamna aidan ala alfirari kullina, sote. Fa innahum hinaidhin, wao wakati huo, la yashukuna fil hazima, watakuwa hawana shaka tena ya kwamba jamaa wameshashindwa, watakuwa imani yao kwamba hawa wameshashindwa. Fayakhrujuna min husunihim an bakrati abihim, watatoka sasa kwenye ngome zao wote kwa ujumla. An bakrati abihim, wote kwa ujumla. Fa idha takamala khurujuhum, watakapokamilika kutoka kwao, raja'na ilaihim, sisi sasa tutawarejea wao sasa. Fajaladnahum, tutapambana nao hata yakdhi Allahu bainana, mpaka Allah atakapohukumu baina yetu sisi. Kule tulizungumza kwa urefu kidogo namna ilivyokuwa, lakini hapa ameweka kwa ufupi tu. Alhasil kwamba Tulaiha alitoa ushauri wa kwamba kitoke kikosi cha watu wachache, kikosi hichi kiende kule kuwashawishi wale watoke ndani ya mahandaki yao. Vipi watatoka? Ni kuwapelekea maneno yalikuwa makali ya kuwaghadhibisha mle ndani, hasira zao wanaweza wakatoka, na kitendo cha kutoka hawa wataashiria kushindwa na kukimbia, huku wanakwenda na wale wanaendelea kutoka, na watakapotana wenzi wao huko na wao hao pia waashirie kushindwa na kutoka mbio, wa hapo watahisi kwamba jamaa wameshashindwa na wao watatoka. Wakati huo sasa watawazungukia, na hivi ndivyo fanyika, na hali ikawa kama ambavyo wao walikuwa wametarajia. Fastajada an-nasu hadha ar-ra'ya, watu wakaikubali rai hii, rai nzuri. Wa amara an-Nu'manu ala al-mujarradati al-Qaqa ibn Amri, amara atahu al-imra. Nu'man ibn Muqarrin akatoa uongozi wa kusimamia kikosi hichi cha watu wachache, saria peke yake aliyempa kusimamia Al-Qaqa ibn Amri, simamia. Wa amarahum an yadhhabu ila albaladi, akawaamrisha waende mpaka kwenye huo mji, fayuhasiruhum wahdahum, wazingire peke yao, wayahrubu baina aidihim idha barazu, na pale watakapoona wanatoka basi wakimbie, wakimbie mbele yao, wakimbie waache. Ilaihim idha barazu ilaihim. Fafaala Alqaqa dhalika, Alqaqa akafanya kama alivyoelekezwa na kiongozi Numan ibn Muqarrin. Falamma barazu min husunihim, walipo sasa toka kwenye ngome zao, wakatoka kwenye ngome zao, nakasal Qaqau, akaanza kurudi nyuma Alqaqa biman ma'ahu, na wale wote walikuwa pamoja na yeye kama kiongozi, na wanamtii wanamfuata. Faghtanamaha alajimu, basi wale jamaa wa Fursi ndo ajimu wale hakuarabu, wakatumia fursa hii wakatoka kuanza kuwafuata hao. Fafaalu ma dhanna Tulaiha, wakafanya yale ambayo Tulaiha alikuwa akiyatarajia kwa rai yake aliyotoa, wakafanya vile vile. Waqalu, wakasema hiya hiya hiya, yani kwa maana hao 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 jamani ndio wanakwenda hao, maana ndio hao jamaa wanashindwa wanakwenda zao. Fakharaju biajma'ihim, wakatoka wote kwa pamoja. Walam yabqa bilbaladi min almuqatalati illa man yahfadhu lahum alabwaba, Hakuna alibakia katika eneo lile katika mapambano, wote walitoka, ila wale ambao kazi yao ni kulinda milango, watu wa milangoni, askari wa milangoni ndio walibakia, lakini wote wakatoka. Hata ntahau ila aljeish, mpaka wakafika kwenye jeshi lile waliko Waislamu. Wa Nu'manu ibn Muqarrin ala ta'biyatihi, Nu'man ibn Muqarrin akiwa katika maandalizi yake yale yale, matayarisho yake yale yale, ta'bia, matayarisho yale yale kama alivyokuwa amepanga. Wadhalika fi sadri nahari Jumaa, na hii ilikuwa mwanzo mwanzo wa mchana wa Ijumaa, ilikuwa mwanzo mwanzo wa mchana wa Ijumaa. Msafiri kwake yeye ameruhusiwa kuto kuswali Ijumaa, na mtu alikuwa katika medani ya vita ni msafiri huyo, katoka anapambana, kwa wao watasali sala ya kawaida tu. Kwa ilikuwa mchana, mwanzo mwanzo mchana wa Ijumaa. Fahazama nnasu ala musadamatihim, faazama nnasu ala musadamatihim, watu wakaazimia kwenda kuwavamia kupambana nao. Fanahahum Nu'manu, kama tulivyoona kule, Nu'man akawakataza msiende. Wa amarahum an la yuqatilu hatta tazula shamsu, akawataka akawaamrisha wasipigane mpaka jua ligeuke adhuhuri hiyo. Watahubba al arwah, na wakati huo ziwe tayari roho zishavuma, yani watu washafanya ibada hapo. Wayanzilu nasru, na nusra itapatikana. Wayanzila nasru, na nusra itapatikana, kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'al, kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa alaha an-nasu ala Nu'mani fil hamlati falam yaf'al, watu kwa kweli walisisitiza, walishikilia kumhimiza Nu'mani awaruhusu wapigane, kwa sababu hao jamaa hawa tumeshawazunguka, hawarudi walikotoka, kwa hiyo wanatuvamia kuturusharushia mshale, wanatuumiza, washatujeruhi sana hapa, sisi tuna panji tu, haturuhusiwi kupiga. Kwa hiyo baadhi yetu washakuwa na majeraha. Kwa hiyo wakamhimiza Nu'mani awaruhusu waingie katika mapambano. Falam yaf'al, Nu'man hakufanya. Wa kana rajulan thabitan, alikuwa ni mtu ambaye amethibiti katika utaratibu na sheria ambayo ipo, pamoja na kuhimizwa kote, hali anaiona ngumu, watu wanapigwa, lakini wapi, akasema hapana, stahmilini. Falamma hana zawalu, sasa ulipofika wakati wa kugeuka jua, kwa maana dhuhuri, salla bil muslimina, akawasalisha Uislamu sala ya dhuhuri. Thumma baada ya sala rakiba birdhaunan lahu ahwa, akampanda mnyama wake ambaye si farasi, ni mnyama asiyekuwa farasi huyu, akampanda ahwa. Huyu ilikuwa rangi yake imepiga sana wekundu kiasi ambacho inakwenda mpaka kwenye weusi, kariban min al-ardhi, inakaribiana na ardhi, yani kwa ule rangi yake. Fajala yaqifu ala kulli raya, akawa sasa Nu'man anasimama kwenye kila bendera ambayo imeshikwa na watu, yahuthuhum ala sabri, akiwahimiza kusubiri, wayamuruhum bithabati, akiwaamrisha wawe na thabati, wawe na msimamo, wakubali hivyo. Wayuqaddimu ila almuslimina, na yeye atatangulia kwa Waislamu, annahu, kwamba yeye sasa yukabbiru alula, atatoa takbira ya mwanzo, fayataahabu nnasu lilhamla, watu watajiandaa kwa ajili ya mashambulizi. Wayukabbiru thania, na atapiga takbira ya pili. Fala yabqa li ahadin uhba, itakuwa sasa kila mmoja wakati huo ile silaha yake ameshaikamata, haiko tena katika maeneo ya wazi au chini, kaikamata. Takbira pili, maana kila mmoja ameikamata silaha.
Ya kwanza ni maandalizi, kama iweke sawa. Ya pili manake hakuna silaha tena kama iko chini, kila mmoja amekamata silaha vizuri kwa mujibu wa utaratibu. Thumma thalitha, kisha takbira ya tatu, wa maaha alhamla as-sadiqa, pamoja na takbira ya tatu sasa shambulizi lilokuwa la kweli au vamio wa kijeshi uliokuwa kweli, sasa utakuwa pamoja na hiyo takbira ya tatu. Hayo ndiyo maelekezo ambayo Nu'man ibn Muqarrin alitoa kwa jeshi lake. Thumma raja ila mawqifihi, alipotoa maelekezo kwenye kila kikundi, kwenye kila sehemu ya wale wapiganao, akarejea katika sehemu yake ile ile ambayo inatakiwa akae. Wata'abbat alfurs ta'bi'atan adhima wastaffu sufufan haila fi adadin wa udadin lam yura mithluha. Wafurusi bwana wakajiandaa, wakajitayarisha matayarisho ambayo yalikuwa ni makubwa sana, wakajipanga safu haila, safu yenye kutisha, fi adadin, kwa idadi ya watu walikuwa wengi, wa udadin, na maandalizi kwa maana vifaa, lam yura mithluha, hapa kuonekana mfano wake. Hawafurusi namna walivyokuwa wamejitayarisha, mtayarisho mkubwa sana. Taabaat alfurs ta'biatan adhima, wafursi walikuwa tayari wameshajitayarisha, matayarisho yalikuwa ni makubwa sana. Wastafu sufan haila, wakapanga safu ambazo ni kubwa na zenye kutisha, fi adadin, yenye idadi kubwa, wa udadin, na matayarisho ya silaha, lam yura mithluha, hapa kuonekana mfano wake. Waqad taghalghala kathirun minhum ba'dhum fi ba'dhin, ilikuwa tayari sasa wameshajipenyeza wengi miongoni mwao kwa wengine. Wa alqaw hasaka alhadidi waraa dhuhurihim, na wakawa wametupa alqaw hasaka alhadidi, wa alqaw hasaka alhadid, wakatupa hasaka alhadid, yani zile waya za chuma zikawa kama senyenge hivi, waraa dhuhurihim, wameziweka nyuma ya migongo yao, hatta la yumkinuhum alharab wala alfirar, kiasi ambacho hawezi wao kwenda mbio wala kukimbia, yani hawezi kutoroka wala kukimbia, wala tahayyuzu, wala hawezi kujikusanya. Thumma inna Nu'mana ibn Muqarrin, kisha Nu'man ibn Muqarrin radhiyallahu ta'ala anhu kabbara al-ula, akatoa takbira ya mwanzo, wa hazza rayata, akatikisa bendera aliyokamata yeye. Fataahaba an-nasu lilhamla, watu wakajiandaa kwa mashambulizi, watu wakajitayarisha kwa mashambulizi. Thumma kabbara thania, kisha akatoa takbira ya pili, wa hazza raya, akatikisa bendera yake. Fataahabu aidan, wakajiandaa pia. Thumma kabbara thalitha, takbira ya tatu, wa hamala, na akabeba. Wa hamala nasu ala mushrikina, na watu sasa wakabeba kwa ajili ya washirikina, maana yake wakawavamia washirikina. Waja'alat rayatu Nu'mani tanqudhu ala alfurs, ikawa ile bendera ya Nu'man inapepea pepea ala alfurs, kwa wale wa Furs, yani farasi wale, kainqidadhi aluqabi ala alfarisa, kama vile ambavyo ulivyomuona yule kipanga anapokuwa anakwenda kumnyaka yule anayemwinda, anamkamata kwa makucha yake, namna mabawa yake yanavyotikisika, Ndivyo ilikuwa bendera ya Nu'man ikipepea katika mazingira kama hayo. Hata tasafahu bisuyufi, mpaka zikakutana panga, wakakutana kwa panga, maana panga wanapambana kweli kweli. Faqtatalu qitalan shadida, wakapambana mapambano yalikuwa makali sana. Lam yu'had mithluhu fi mawqifin min almawaqif almutaqaddima, haikupata kutokea mfano wake katika medani miongoni mwa medani za vita ambazo zimetangulia. Haikupata kutokea mfano wake katika medani, ni uwanja miongoni mwa viwanja vya mapambano vilivyotangulia, haikupata kutokea kama ilivyotokea hiyo. Wala samia samiuna, wala hakusikia mwenye kusikia, biwaqa'ati mithliha, kwa tukio mfano wake. Wakataba Allahu nasra lilmuslimina, Allah tabaraka wa taala ushindi akaupeleka kwa Waislamu, kwa maana Waislamu wakapata ushindi. Katika eneo hili hatukuona vyema Nu'man aliomba dua, majibu ya dua yake hapa hatukuyaona wazi wazi. Je, ni kweli Nu'man alikufa katika vita hivyo? Hapa hatukuashiriwa. Na huko tuliona kwamba katika dua aliomba Nu'man, alikuwa ni katika watu ambao dua zao zinaitikiwa. Ya Rabbi, jeshi lako hili, watu dhaifu na watu wamejipanga kweli kweli, lakini naomba ushindi kwa Uislamu, na mfanye Nu'man awe ndiye mtu wa kwanza katika safu ya mbele, na yeye ndiye awe wa kwanza kuwa shahidi. Kiasi ambacho maelezo hayo yaliyofanya waliokuwa pale kila mmoja akaonekana kuwa na kwikwi na kilio. Kwa nini wasilie? Na wanajua Nu'man lugha yake hairejeshi. Kwa wanaamini kwamba biidhnillah watashinda, lakini na Nu'man atakuwa ndo miongoni mwa watu watakaokuwa mashahidi katika siku hiyo. Tuangalie kupitia kitabu chetu hichi namna gani Nu'man aliaga dunia katika vita hiyo. Anasema falamma lahat bawadiru an-nasri, kulipodhihiri alama za ushindi, zalaqat farasa Nu'man, farasu Nu'man bihi fawaqa, farasi wa Nu'man akateleza akaenda chini. Wajaa sahamun fi khasuratihi, wakati ameanguka chini mshale ukapigwa na maadui kule, ukaja ukampiga kwenye kiuno chake, sehemu ya kiuno. Wabidhalika nala shahada, na kwa tukio hilo akapata tiketi ya kwenda peponi Nu'man, allati talabaha wadaa Allah an yunilahu iya, alimwomba Allah ampe tiketi hiyo. Farasi wake aliteleza Nu'man akiwa mstari wa mbele, kwa hiyo kwa kuteleza akaanguka, muda huo akakosa balance, kwa hiyo ukarusha mshale kiasi ambacho mtu anayekwenda chini si rahisi kuweza kupangua, kwa hiyo akampiga katika sehemu ya kiuno, ikawa sasa ndo sababu ya kufa kwa mshale huo. Wa hakadha faqad kana awwal alsinna fi muqaddimati saf, amekuwa mtu wa mwanzo kwa tiketi ya peponi, na alikuwa mwanzo mwanzo wa safu, kama tawaqa minhu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Istashhada Nu'man wa qad farra wa qad qarra aynan ba'da an lahat bawadira an-nasri, amekafa shahidi hali ya kuwa ameshatuliza jicho lake, manake kafa kwa furaha kubwa, kwa sababu ameshaona dalili za ushindi ni huko kwa Uislamu. Swala ambalo tujiulize, hal taskutu rayatul islami allati kana yahmiluha Nu'man? Je, ile bendera ambayo alikuwa ameikamata na yeye ndio kapigwa na kufa, ndio yanguke chini basi lale, alama ya kushindwa huko. Hal taskut bimauti, je, kwa sababu yeye ameshakufa na bendera nayo yanguke chini, hiyo haina mwenyewe? Kalla, hapana. Faha huwa Nuaim ibn Muqarrin, Nuaim ibn Muqarrin ndugu yake huyu Tahamaki radhiallahu ta'ala anhu, yusari'u ila hamliha, anakwenda haraka sana kuchukua bendera ile, wa yusallimuha ila Hudhaifa ibn al-Yamani, Anaenda kumpa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu, na hivi ambavyo tayari kwa ishapangwa, ikitokezea basi nani atakachukua bendera hiyo. Wa akhfa an naba istishhadi Numan an jundihi, na akaficha taarifa kama Numan ameshakufa kwa askari wake, lialla yafuta fi ardhihim, asije akawanyong'onyeza kwenye nguvu yao ile. Akaficha kwanza taarifa ile, wakaendelea kupambana. Faqad kanu yaknuna lahu sadiqa alhubbi, kwa kweli walikuwa wakimhifadhia yeye bwana huyo penzi la kweli sana huyu Numan. Watasallama Hudhaifa taraya, Hudhaifa akachukua bendera ile. Wa kana Umar radhiyallahu anhu qad ayyanahu, alikuwa Umar ashamteua mapema Hudhaifa fil qiyada, kwenye uongozi, khalfan au khalafan li Numan, badala ya Numan, fi hali istishhadi, atakapokuwa amekufa Numan, liyaquda almuslimina, ili aweze kuwaongoza Waislamu, lilqaidi shahid, badalan lilqaidi shahid, baada ya kiongozi alikufa shahidi ambaye ni Numan. Kwa hiyo akachukua bendera, mapambano yakaendelea. Intahat almarakatu, kwa vita ikamalizika, bintisari almuslimina, kwa Waislamu kushinda. Wantalaka albashiru yahmilu albushra ila amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Sasa akaondoka mtoa taarifa hali ya kuwa amebeba bushra nzuri sana, bushra, furaha, taarifa yenye furaha kubwa kwa Umar ambaye ni kiongozi wa Uislamu wakati huo. Qala abshir ya amir almu'minin, furahia ewe amir almu'minin, bifathin, kwa ushindi, aza Allahu bihi alislam, Allah amepa nguvu Uislamu kwa ushindi huo. Wa adhala bihi alkufra, na ameudhalilisha kwa ushindi huo ukafiri, wa ahlahu, na watu wake. Fahamida Umaru Allah azza wa jalla, Umar akamshukuru Allah tabaraka wa taala. Thumma qala, kisha akasema, an-Nu'manu ba'athaka, taarifa hii unainipa mimi, amekutuma Nu'man? Qala al-Bashir, akasema yule mtu wa taarifa, ahtasibu an-Nu'mana ya amir, ihtasaba an-Nu'man ya amir al-mu'minina. Nu'man ihtasaba Nu'man ya amir al-mu'minin, kwa maana ameshapata shahada, amerejea, ameshafariki Nu'man ya amir al-mu'minin. Fabaka Umar, Umar akalia baada ya kusikia maneno hayo. Wastarja, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala wa man waihaka, nani basi ambaye kupa taarifa hii alikuwa ulete? Qala al-Bashiru, akasema yule mtu wa taarifa, fulanun wa fulanun, fulani na fulani. Wa akharina ya amir al-mu'minina la ta'rifuhum, na wengine ya amir ambaye wewe huwajui. Fabaka Umar, Umar akalia tena zaidi. Waqala, na akasema Umar, la yadhurruhum alla ya'rifahum Umar, haitowadhuru wao kwa sababu Umar hawajui, haiwadhuru kabisa. Walakin Allah ya'rifuhum, lakini Allah anawatambua vizuri sana. Wakad akramahum Allah bishahada, Allah tabaraka wa taala ameshawakirimu kwa kuwapa tiketi ya kwenda peponi. Wama yasnauna bimarifati Umar, nini wafanye kwa kumjua Umar? Ya nini? Allah ameshawatambua bas. Hivi ndivyo ambavyo vita ilimalizika, kwa maana wakataba Allahu nasra almuslimina. Hivi ndivyo ambavyo Uislamu Allah aliandika kushindwa kwa Uislamu na Uislamu akashinda, na mazingira yalikuwa katika hali kama hiyo. Natamani Uislamu kwa muda mchache kabla ya kuingia dhana, kwa ufupi kabisa tuangalie kile ambacho mimi na wewe tuondoke nacho baada ya kujua vita hii, tuondoke na kitu gani? Yaani mafunzo kwa ufupi kabisa tunayapata katika vita kama haina mfano wake. Iangalie zaidi vita hii. Ushindi ulikuwa ni mkubwa, ambapo wale jamaa walikuwa ni wengi na maandalizi ni makubwa, lakini Waislamu walishinda katika hali ambayo isiyotarajiwa. Lakini nini sababu?
Anasema vita hii ni vita ambayo ilihakikisha kutoweka kabisa nguvu ya ukafiri katika maeneo ya Furs, ambapo kulifuata baadhi tu ya vijiji vidogo vidogo vilibakia vilisalia, na hivyo ndio vikamalizikia kuingia katika fathu ya Uislamu baada ya kumaliza maeneo makuu ikiwa mji mkuu mpaka eneo hili, bas miji mingine ikafuata na Waislamu wakawa ni washindi, na ikajamalizika zaidi katika wakati wa Uthman ibn Affan. Adrus wal ibar min hadhihi almawqi'a au alwaqi'a, darsa tunazojifunza katika tukio hili ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, analtizama bishari, analtizama shar'u Allahi wal isda'u bihadi rasuli sallama yati daiman wa abadan fi muqaddimati alawamil wal asbab aljaliba linnasri. Siku zote sisi kulazimiana na kufuata sheria ya Allah, iltizama anna iltizama shar'a Allahi walitida bihadi rasuli sallama, kujilazimisha kufuata sheria ya Allah tabaraka wa taala na kufuata mwongozo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote na milele, ndiyo msingi mkuu wa kufanikiwa, pamoja na asbabu ya vitendakazi kuwa navyo, lakini kushikamana na hili ndio msingi mkuu wa mafanikio. Unaikamata asbabu iliyokuwepo ambayo mmejiandaa, lakini kufuata utaratibu namna Allah alivyoweka, kufuata mwongozo ambao mtume kaweka salama, basi hiyo ndo njia pekee ya Waislamu kushinda. Wa min aina akhadhna hadha dars fi marakati Nawad? Naam, wa fi ghairiha. Fa idha farata fi dhalika almuslimuna wa ahmaluhu wa amilu bimaasi llahi wa taraku shar'ahu indaha la yantasiruna. Waislamu watakapopuuza wakaacha kutekeleza taratibu hizo wakafanya maasi, wakati huo wajue kwamba hawataweza kuwa na ushindi. Funzo la pili, qiyadatun mu'mina wa'iya wa jundun mukhlisun taqiyun kulluhum yufdi din Allahi binafsihi wa ahlihi wa malihi. Qiyadatun mu'mina wa'iya, uongozi uliokuwepo ambao sifa ya uongozi umebeba imani na watiifu wenye kusikiliza wanachoambiwa, hawakuwa tayari kufanya kinyume ya vile, japo walimuhimiza Nu'man, lakini kwa kuwa hajawapa ruhusa hawakuingia, na huku wanapigwa, hawakuingia katika mapambano. Wamekuwa watiifu na askari waliokuwa na ikhlas, hawapambani kwa sababu ya kitu, wanapambana kwa ajili ya Allah, wataka pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wameingia kwa mawili tu, tushinde au tupatike kwenda peponi, hakuna njia nyingine. Hayo yote yalifanyika yani wakijitoa muhanga, wakitoa mali yao, nafsi zao na watu wao kwa ajili ya kuihami dini ya Allah. Haya maelezo, faida hii rejea zaidi dua ya Nu'man na maneno aliyosema Al-Mughira bin Shuba baada ya hiyo maneno ya Nu'man, wallahi ma alimtu min almuslimina ahadan yawmaidhin yuridu an yarja ila ahlihi hatta yaqtula au yadhfar, sikujua siku hiyo kwa Waislamu yeyote ambaye anataka kurejea kwa watu wake, ila lazima ima afe yuktala au yadhfara, auliwe au ashinde. Tatu, al-taa wal-indhibat min al-jundi haythu anna al-muslimina raghaba an al-majusa ithkhannuhum bil-jarahati illa annahum lam yabda'u al-qitala hatta adna lahum qaiduhum. Tutiifu, umakini wa jeshi la Kiislamu katika hali ambayo Waislamu pamoja na kwamba wamajusi walikuwa tayari washawatia majeraha sana, lakini wao hawakuanza kupambana na wao mpaka ruhusa ya kiongozi ikatoka kwa wao, ndio wakapambana. Utiifu wa hali ya juu, umakini wa jeshi, namna walivyojipanga. Waislamu, haya yote mimi na wewe tuko hivyo. Namba 4, arrahma walbirru min alqaidi bijundihi, huruma, uchamungu wa kiongozi wa jeshi lile, huruma aliyokuwa nayo na uchamungu wa kiongozi yule ambaye amesimamia lile jeshi, aliposema la tuwatiahum wa'aran fatuudhiyahum, usiwapitishe katika njia mbaya ukawaudhi na kuwakera, wala tamnahum haqqahum, usiwazuie haki yao. Wanahusiwa wakati wanaondoka, Nu'man anahusiwa na Umar al-Faruq radhiallahu ta'ala anhu, nenda huko lakini hakisha usiwakere hawa wala usiwaudhi hawa, kuwa nao vizuri. Hii ni rehma, huruma ya hali ya juu na uchamungu wa kiongozi wa jeshi ambalo lilitoka kwa ajili ya kupambana na watu hawa. Faida nyingine ya tano na ya mwisho anasema anna alfarda almuslima huwa tharwa alumma alhaqiqiya walqaid salih la yufarrit fihi wala yu'riduhu lilmahaliki fi ghairi ma maslahatu alislam walmuslimin. Anasema Muislamu mmoja yeye ndiye msingi wa uchumi wa mafanikio ya umma wa kweli na kiongozi mwema, ambapo haifai hata mara moja wewe kumvujia haki yake, kumdogesha au kumwingiza kwenye maangamivu, kwenye kuteketea pasina maslaha yanayopatikana ya Uislamu na Waislamu. Mtu Muislamu mmoja muhimu sana. Kwa hivyo usimpeleke tu Muislamu ukamwangamiza katika jambo ambalo halina maslaha na Uislamu na Waislamu, ukamteketeza ukampeleka kule, ukawatoa watu kufanya mambo ambayo hayana maslaha kwa Uislamu na Waislamu, akateketea mtu akaangamia kule, akapata majeraha, akapata vilema kule. Hilo jambo lisifanyike. Inapotokezea basi kuna maslaha ya umma wa Kiislamu na Waislamu, hapo sawa sawa. Walinataamal kalimat alqaid almuslim Alfaruq, tuzingatie kalima tukufu ya kiongozi wa Uislamu Alfaruq Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wala tudkhilannahum ghaidha fa inna rajulan min almuslimina ahabbu ilayya min 100,000 dinarin. Anasema bwana, la wala tudkhilannahum ghaidha, tafadhali bwana nakuomba usiwaingize katika maangamivu, usiwaingize katika migogoro isiyotakiwa. Hawa wao kwa wao kuwagombanisha, usifanye hivyo, kuwa makini sana. Fa inna rajulan min almuslimina, mtu mmoja katika Uislamu, ahabba ilayya, mimi kwangu mimi anapendeza zaidi, min mi'ati alfi dinarin, kuliko dinari 1000, kuliko dinari 100,000, sorry, min mi'ati alfi dinari, kuliko dinari 100,000. Da, pesa nyingi sana hizo, pesa nyingi sana, matrilioni ya fedha haya. Basi kwangu mimi ana thamani zaidi kuliko hiyo. Ya lillahi ya Umar, ma arwa hadha alhubba baina alqaidi wa jundihi, baina arra'i wa ra'iyatihi. Umari, uliyekuwa mtumishi wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala, uliyekuwa umejitupa kweli kwa Allah bila hofu wala woga aina yote. Ma arwa hadha alhubba, utamu ulioje wa penzi hili, baina alqaidi wa jundihi, baina ya kiongozi na askari wake, wa baina arrai wa raiyatihi, na baina ya mchunga na wachungaji wake. Hivi ndivyo ambavyo inavyopasa kuwa. Kwa hivyo Waislamu, inapotokezea sisi tumeteuana, akatokezea mtu kwamba atuongoze katika mambo yetu ya Kiislamu, miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa awe navyo kiongozi huyo ni vitu hivi. Ukipata padogo patumia vema, utapata pakubwa.
Lakini padogo hapo patumi vyema, ni vigumu sana, ni vigumu kweli kweli. Kila Muislamu popote alipo, atakapojitahidi akawa anajaribu kwenda na utaratibu ambao Uislamu umeweka katika namna yote ile, basi hakosi mafanikio kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumuombe sana Allah tabaraka wa taala tujalie tunayasoma haya tuyafahamu, tuweze kuyafanyia kazi, sio tuyasome yabakie kwenye vitabu hatuki na chochote zaidi ya story tu. La, chukua, umefahamu kitu gani sasa, piga hatua, yani badilika Muislamu, fanya maamuzi magumu. Wakati ni huu, uhai bado unasimamia uhai, tumia nafasi hii. Itafika wakati utaondoka, utakuja kujuta baadaye, na majuto yatakuwa ni mjukuu. Katika mwaka huu wa 21, Amiri jeshi alikuwa mpambanaji mkubwa sana, alijua kupambana, Khalid ibn Walid alifariki mwaka huu wa 21 wakati wa tukio hili, na ndio mwaka ambao alifariki Khalid ibn Walid. Anasema wafatu Khalid ibn Walid radhiallahu ta'ala anhu sana 21 Hijri. Huyu si kwamba alikufa katika medani ya vita, lakini alikufa katika mwaka huu wakati wa utawala Umar ibn Khattab na kipindi cha mapambano kama haya, na yeye ndo akafariki baadaye. Ni muda huo wale makafiri siku ile katika vita hiyo walipigwa sana, ilikuwa ni baina ya zawali mpaka kuingia kiza, walipigwa na walikufa wengi sana, damu ilimwagika sana, na ni kwa sababu ya kushindwa, kwa sababu walitegeshewa na wakaingia katika mtego. Kwa inasema wafatu Khalid ibn Walid radhiallahu ta'ala anhu 21 Hijri. Qala Khalid wa huwa ala firashi al-maut, Khalid alisema akiwa katika godoro, kitanda cha mauti, laqad hadartu kadha wa kadha zahfa, nimehudhuria vita kadha wa kadha, mapambano mengi mimi nimehudhuria. Wama fi jasadi shibrun illa wa fihi darbatu bisayfin, na hapakuwa katika mwili wangu shubiri yote isipokuwa ndani yake kwenye shubiri hiyo kuna pigo la panga, nimepigwa panga mimi. Tutamalizia malizo kitabu chetu sehemu ya mwisho kabisa hiyo. Au ta'natun min ta'natun birumhin au ramya bisami, au utakuta kuna mkuki nimechomwa au mshale nimepigiwa nao, nimerembewa nao, hutokosa katika mwili wangu shibri, nyanda, baina ya nyanda na nyanda, basi tayari kuna pigo la panga, mkuki au mshale. Waha ana amutu ala firashi, na mimi hapa nakufa kwenye kitanda changu, hatfa amfi, kwa kuzimwa, kuzuia pua yangu, kama yamutu albairu, kama anavyokufa mnyama ambaye ni ngamia. Fala namat ayunul jubanai, hajalala macho ya wale waliokuwa oga. Waqala aidan, maneno haya anasema tena wakati anakufa Khalid ibn Walid, ma lailatun yuhda ilayya fiha arusun au ubasharu fiha bighulamin, hakuna usiku ambao yuhda ilayya fiha arus, mimi nazawadiwa biharusi, yanaletewa biharusi, wala au ubasharu fiha bighulamin, au napewa bishara ya kupewa mtoto, yanazaliwa mwanangu katika usiku huo, biahabba ilayya, kwamba itakuwa usiku huo unapendeza kwa mimi, min lailatin shadidatil jalidi, kuliko usiku ule ambao wenye mapambano makali sana ya mimi na maadui, fi sariyati min almuhajirina, nami nikiwa katika kikosi cha wale muhajirina, usabbihu bihimul aduwa, tuna toka mapema na wao kwa maadui. Usiku huo kwa mimi ndio na thamani kuliko chochote kile. Yani anakufa na huku anatamani bado kubakia hai, lakini apambane na maadui ya Allah na aende kwa Allah hali ya kuwa amepambana na maadui ya Allah tabaraka wa taala. Biharusi katika usiku huo, mtoto katika usiku huo hawana thamani kuliko usiku ambao wenye mapambano makali Na mimi niko katika kikosi cha Muhajirina na wavamia maadui nikiwa na wenzangu hawa mapema asubuhi. Kwangu mimi usiku naupenda sana. Hivi ndivyo walivyokufa wale kweli watumishi wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, sisi sote kama tumeuelewa Uislamu, sisi ni askari wa Allah tabaraka wa taala. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun. Ya Rabbi ij'alna min awliyaika fa inna awliyaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.